Waziri wa zamani wa serikali ya Zimbabwe Saviour Kasukuwere, ambaye alitaka kumpinga Rais Emmerson Mnangagwa katika uchaguzi ujao, amezuia kugombea. Jaji wa Mahakama Kuu ya Harare amebatilisha ombi la Bwana Kasukuwere la kugombea kama mgombea huru wiki chache tu baada ya tume ya uchaguzi ya Zimbabwe kukubali karatasi zake za usajili. Wakili Lovedale Mangwana alipinga uamuzi wa chombo hicho mahakamani akisema kuwa Bwana Kasukuwere si mpiga kura aliyesajiliwa tena kigezo cha mgombea kwa vile alikuwa ameishi nje ya Zimbabwe kwa zaidi ya miezi 18. Bwana Kasukuwere ni mfuasi mkuu wa Mugabe ambaye aliwahi kuwa kamishna wa kisiasa wa ZANU PF na waziri wa vijana na wazawa katika serikali ya rais wa zamani. Alikimbia nchi baada ya mapinduzi ya kijeshi yaliyomuingiza Rais Emmerson Mnangagwa madarakani mwaka 2017. Alirejea kwa muda mfupi mwaka wa 2018, lakini akakimbilia tena Afrika Kusini akihofia mateso ya kisiasa. Uchaguzi mkuu wa Zimbabwe utafanyika tarehe ya 23 Agosti mwaka wa 2023. Na hii ni Nia Media tena na tena. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media. Kwa habari zaidi unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.